Constituency has begun a month-long peace sensitization program that targets youth in the county. Now, the group kick-started their roadshows at Jomvu and Changamwe and hope to cover most parts of the county, especially areas prone to runaway insecurity. Now, Francis Ontomwa trailed their steps and filed the following report.
They call themselves Team Uhuru, but today they are even keener on a different subject. The youth group based in Jomvu has begun what they call a peace caravan that will run through the next few days up till the election day.
Tumekuja katika hii caravan kwa sababu tuliona ile mambo ilifanyika 2007 2008. Hatuwezi taka kurudi hapo tena.
Tuhubiri amani, vijana tuwaelezee bana, msitumike hivi na hivi na hivi. Muda kununulia pombe siku ya kura, mwambie sitaki.
Tukielekea uchaguzi kunakuwa na mambo mtafaruku, mambo haieleweki. Tunataka vijana wetu wawe laini moja na sisi, tupelekane pamoja juu tunataka amani.
Insecurity having gripped some parts of Mombasa, these youth say this may injure voter turnout and even cause acrimony.
Tuzungumze na vijana, tuzungumze na wamama, tuzungumze na wazee kwamba baada ya tarehe 8 lazima tuishi pamoja, na sisi tunatangaza amani.
Kwa hii plan tumekaa nao vijana kujitolea, tusimame na president, our president, because we have seen all of us.
Drug and substance abuse continues to waste away many lives in Mombasa. Kisauni, Mvita and Changamwe regarded the worst affected areas in the county. Even in the spirit of campaigning, their message remains tailored to the cause.
Tuko tayari kuwa na amani hapa Mikindani. Tuko tayari kuwa na amani Mombasa County mzima.
Francis Ontomwa, KTN News, Jomvu.
Now, today is World Population Day, which has been